Kwa nini Mungu ana baraka nyingi sana? Ni kwa sababu alimtoa Yesu ako kaburini leo, anangoja kufufuka kesho, mwana wake wa pekee akaitoa kama dhabihu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huenda ikawa wewe mchungaji hujatoa fungu la kumi na washiriki ndio wametoa, na unataka hizo pesa. Wewe uko na wazimu kwa kichwa,
Mgonjwa.
uko na ugonjwa ya nini?
Ya akili.
Bwana Yesu asifiwe. Vitabu nitawapea tu. Fungu la kumi. Nafikiri kila mtu ana baba wa kiroho, na katika kanisa baba wa kiroho uliye naye ni bishop, na saa zingine pengine bishop hajatoa, lakini anataka yenye mimi nimetoa nimpelekee. Bwana Yesu asifiwe. Na asipotoa usikule ya wenyewe, maana utalaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Fungu la kumi inasema mabishop waone askofu na pasenti yao. Amen. Inaitwa zaka ya zaka. Ile pesa ulipewa na waumini, unakata ndani, unaenda kuona askofu kama baba askofu, kama baba yako.
Aha.
Na sisi kama wachungaji tunaenda kuona bishop. That's why tubarikiwe. Amen. Najua nimeguza msumari moto.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe. For example, director ni kiongozi wangu, si ndio? Ni mkubwa wangu. Tuseme ni bishop. Na mimi anipendi. Na hataki kuniona kanisa yake. Lakini mimi nina moyo wa kutoa fungu la kumi. Atakula ama atakula?
Akikula.
Akikula sasa, mimi nitakuwa namwekea makaa kwa kichwa. Maana mimi nina upendo na yeye anipendi.
Hana.
Volume, volume, volume.
Ondoa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukijua wewe ni kijana wa 20 years and above, toa kipawa upate kazi.
Yeah.
Amen. Ikinge maradhi katika nyumba yako.
Amen.
Ndoa zinayumba kwa sababu hamtumtolei Mungu. Tumemwibia nani?
Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitabu za kipawa nitawapatia. Wacha tuende kwa Walawi 18:19. Tuende mbio kidogo. Najua watu hawajafurahi lakini itakuuma tu.
Na mtu akiwa na swali.
Leviticus 18:19.
18:19, mambo ni ya Walawi. Maandiko yanasema ya kwamba nawe usimkaribie mwanamke kufunua utupu.
Walawi 18.
Nasema mambo ya Walawi,
Walawi.
si Walawi, na Walawi ni mambo ya Walawi. Leviticus
Walawi 27, pole. 28, yeah.
27. Mungu tumeona nani?
27 28.
Ala.
27 28.
Umeenda wapi?
27 28, sorry.
Aye. 27 28.
Yes.
Mambo ya Walawi 27 28. Pamoja na hayo, hakitauzwa wala kukombolewa kitu chochote kilichowekwa wakfu ambacho mtu amekiweka wakfu kwa Bwana. Katika vitu vyote ulivyo navyo, kama ni mtu au mnyama, au kama ni shamba la milki yake, kila kitu kilichowekwa wakfu ni kitakatifu sana kwa Bwana. Kila aliyewekwa wakfu na binadamu hatakombolewa, sharti atauawa. Mungu abariki maandiko.
Bwana Yesu asifiwe. Huwa tunatoa mavuno kwa kanisa, si ndio? Tunatoa mavuno. Tunatoa nini? Tunapotoa mavuno wanasema usiuze, maana imewekwa wakfu. Nitakana linde hema la Mungu. Na wengine tumeleta mavuno kanisani, tena tunataka tununue. Amen.
Amen.
Si umeleta mavuno yako kanisani, imebarikiwa, imewekwa wakfu.
Yes. Kabisa. Aha.
Tena mnasema hii Wacha tu mimi nirudishe pesa, nirudishe mahindi wapi? Nyumbani.
Oi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ulikuwa unaleta ya nini? Kilichowekwa wakfu kinabaki wakfu, kinabaki kwa hema ya Mungu, kulinda wageni, kulinda wachungaji, kulinda makuhani.
Ni kitu wakfu ya Mungu, wageni, wachungaji, makuhani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati wanasema kikombolewe, mwanadamu ukitaka awe mwana wako wa kwanza, and that's why Samueli aliishi kwa kanisa. Hana alisema nitampeana kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Na ukitaka mtoto wako wa kwanza akusaidie, maana yeye ni wa Mungu, nitakana afanyie Mungu kazi, itabidi umkomboe, upeane dhabihu, ndiye akifanikiwa aweze kukusaidia.
Yes. Hallelujah. Yes.
La si hivyo, shida tu. Kwa hivyo komboa mtoto wako wa kwanza, awache kuhangaika, awache kukosa kazi, mkomboe tu. Tasema tu na kinywa chako, mimi natoa shilingi 100,000 nakomboa huyu mtoto ili aweze kunisaidia iende ifanye kazi ya kanisa. Hivyo ndio kukomboa. Na ukijua umeleta mavuno kwa kanisa na unataka ununue, nitakana ulipe 5% of what you are buying. Ndio pengine uuziwe hiyo mahindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Tunakuja kwa sadaka ambazo nitakana tutoe. Vitabu nitawapea baadaye. Kuna sadaka